Kwa sababu ulitupatia watoto na ni mibaraka kutoka kwako. Sasa tunapoenda kuwaweka mikononi mwako, nena nasi kwa ujumbe wa sasa, kwa jina la Yesu tunaomba. Amen. Kitabu Zaburi 127 aya ya 4, aya ya 3 na ya 4.
Biblia inasema Zaburi 127:3-4.
Biblia iseme
Tazama, wana ndio urithi wa Bwana,
Tazama, wana ndio urithi wa Bwana,
uzao wa tumbo ni thawabu.
uzao wa tumbo ni thawabu,
Kama mishale mikononi mwa shujaa,
kama mishale mikononi mwa shujaa.
ndivyo walivyo wana wa ujanani.
Ndivyo walivyo wana wa ujanani.
Amen.
Amina. Wana ni nini? Ni urithi. Huu ni urithi kutoka kwa Mungu. Fikiria siku ulikuwa unatafuta mke, umepata mke, umekaa, mlango umefunguka, katoto kameingia ndani ya mama, kameanza mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 9, kamezaliwa, kanapendeza, kanafurahisha, sherehe zinakuwa katika maombi. Ni furaha iliyoje anapopatikana mtoto katika boma, ni mibaraka ya hali ya juu. Na ndio sababu Mungu anasema ni urithi kutoka kwa Mungu. Urithi huu kutoka kwa Mungu una changamoto na una mikakati ya kutunzwa ufikie kiwango. Ndio sababu amesema ya kwamba ni kama mishale mikononi mwa nani? Mwa shujaa. Mishale inapokuwa mikononi mwa shujaa, umbali mshale utakapoenda unategemea shujaa. Unatumia nguvu kiasi gani kwa ajili ya mshale uende? Unalenga mshale uende mpaka wapi? Ni tekniki na ushujaa kuachilia mshale. Kwa hivyo anaposema hivyo ni kumaanisha katoto haka kanapokuwa mikononi mwako kana kutegemea, atakuwa mtu wa aina gani katika maisha yake. Umeweka malengo kiasi gani kuhakikisha huyo mtoto amefikia kiwango kile ambacho ungependa. Mwingine anaamua mtoto wangu ataachia nursery, sitamtoa mbele ya hapo. Mtoto wangu ataachia primary, mtoto wangu atasoma mpaka secondary, mtoto wangu ataenda university. Uamuzi uko mkononi mwako. Ni zawadi kutoka kwa Mungu, ni urithi kutoka kwa Mungu. Upangie mipango inayostahili ili ibarikiwe. Na unapokuwa pale nyumbani, Bwana Nyakundi, omba na huyo mtoto. Unaona hata katoto saa hii kanaangalia nani? Kanaangalia nani? Wewe uko wapi? Kanakuona. Kanaponyanya, kanaponyonya kwa mama, kanakuona. Kakakuoni. Ukitaka kakuone, njoo hapa. Kanapowekwa kwa matiti hivi kananiona. Kanatofautisha baba na mama, kanaona kuna baba kuna mama. Sasa wewe achia mama aendelee kunyonyesha mpaka kaanze kutembea, hauonekani. Takuwa unakaita kanaona hapana, huyo si babangu. Jizoeshe kuwa karibu na mtoto, mushike, cheka naye, furahia naye, asoee sauti ya baba, asoee sauti ya mama. Omba naye, imba naye, kula naye, furahia naye. Bwana awabariki. Ndipo Yesu akasema, wacha watoto wachanga waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wa nani? Ni wao. Nataka Kuna pasta, njoo nishikie moja. Njoo nishikie mtoto moja. Nipe huyu. Nipe huyu mtoto. Patia pasta huyo. Usanawa. Hivi. Yesu aliposema wacheni watoto wachanga waje kwangu, ndio sasa tunawaombea watoto hawa wakiwa mikononi mwetu na wazazi. Na tuombe. Mtakatifu, mtakatifu na Mungu wetu, ni asante kwa sababu ya wema wako. Angalia watoto wachanga wameletwa mbele yako na waweka mikononi mwako, ukawapokee, ukawatunze, ukawalinde. Wapatie wazazi wao hekima ya kuwalea, wapatie mapato ya kuwalisha, ili wanapokuwa waweze kuwa wa kutegemewa katika maisha. Kanisa liwapokee, kanisa liwatunze na kanisa liwalee. Asante kwa kuwa utawatunza na utawapokea. Kwa jina la Yesu tunaomba. Amen. Bwana awabariki. Bwana abariki watoto wetu. Asante. Asante. Tuna certificate zao. Tuko na Mboazi Kibob. Naitwa nani? Naitwa Nadine. Nadine Cheptoo. Nadine Cheptoo, pokea zawadi ya mtoto wako. Shika vizuri. Sande. Sande. Tuko na Sofia Nyamboke Nyakundi. Sofia Nyamboke Nyakundi. Asante, shikeni kwa pamoja. Barikiwe na mlee huyo mtoto mpaka Yesu akubali. Barikiwe sote. Asanteni, Bwana awabariki.